Imamu kutoka Gongoni, Kenya. Kwa hiyo tunaomba tumuwazime masikio yetu ili tupate faida ambayo imetutoa huko tulikotoka. Kwa hiyo tusiziache hapa hapa, Allah tuwafikishe haya tutakayofundishwa tukayafanyie kazi, na ndiyo faida ya kuja katika hafla hizi. Ustadhi, marhaban bika wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-haqqu subhanahu wa ta'ala fi Qur'anihi al-karim: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عليه الصلاة والسلام: إنما النساء شقائق الرجال. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka ziada za rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nina furaha kubwa kukutana na ndugu zangu katika iman katika mji huu wa Tanga, katika markazi hii ambayo kwamba inatumikia risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sogeza kidogo mbele. Tumekutana hapa, lengo na madhumuni ni kukumbushana na kuelekezana yale yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu, dini ambayo ilokuja na kampeni ya usawasawa, dini ambayo ilokuja kutukuza viumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutoa ubinafsi ambao ulikuwa ukifanyika kabla ya kupatikanwa dini kama hii. Lakini furaha yangu nyingine kubwa ni kubahatika mimi Alfaqir kuzungumza katika kituo kama hiki ambacho usisa ala taqwa min awwali yaumin, kituo ambacho muasisi wake Al-Alimu Al-Allama Al-Imamu Ar-Rahil Al-Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhani rahimahullahu rahmatan wasi'a. Twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kupata baraka zake, tuweze kupata nafahati zake, tuweze kwenda katika nyendo alizokuwa akienda nazo ili kuweza kuzidi kuitumikia dini kama hii ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unwani ya muhadhara ambao tulopangiwa ni unwani ambayo yahitaji kuelezewa kwa wingi kulingamana na mashakil ambayo kwamba tunayoishi nayo, kulingamana na matatizo ambayo kwamba yanayoshukia katika jamii, yahitaji kuelezewa ili kila mmoja afahamu sehemu yake ni wapi, Afahamu ni nani mwenye kumpendelea ya kheri na ni nani mwenye kumpendelea ya shari. Saa nyingine mtu aweza kudhihiri mbele yako ukamuona kama ni mtu wa sawa, ukamuona kama ni mtu wa kheri, ukamuona kama akupendelea ya kheri, lakini bilmukabili ni kwamba mtu yule ni mbaya, mtu yule ni muovu, akutakia ya shari. Yule mmoja alisema, idha raaita nuyuba al-laythi barizatan fala tadhunnanna anna al-laytha yabtasim, wakati unapomuona simba atoa meno usifikirie ni rafiki yako, usidhanie akuchekea, bali pengine apangilia namna ya kukunyakua na namna ya kukudhuru. Kwa hivyo sio kila akuchekeaye kwamba ni rafiki, wala sio kila akununiaye kwamba ni mbaya. Kipimo cha ubaya na kipimo cha uzuri hutokea katika vile vitendo vya yule unayeamiliana naye. Unwani ya muhadhara imehusishwa zaidi kwa wanawake kwa sababu ya mengi ambayo kwamba yalopelekea unwani hii kuhusishwa upande wa wanawake, ingalau wanaume pia wakiijua itakuwa si tatizo, kwa sababu wanaume ndio ambao kwamba wenye kuwaeleza wanawake na wenye kuwasimamia wanawake. Unwani ni makanatu almar'ati fil Islam, daraja ya mwanamke katika Uislamu, hishma ya mwanamke katika dini ya Kiislamu. Na utaona kwamba hatujahusisha mwanamke wa Kiislamu, la, tumehusisha jinsia ya kike, iwe ni Muislamu iwe si Muislamu. Unwani hii afaa kuisikiza mwanamke yoyote maadamu tu awe ni mwanamke. Makanatul mar'a fil Islam, daraja na hishma ya mwanamke katika Uislamu. Kwa nini tumechagua unwani kama hii? Kwa sababu mwanamke ni kiungo muhimu sana katika jamii. Mwanamke ni kiungo muhimu sana katika nchi. Mwanamke ni kiungo muhimu sana katika kila sekta ambayo mwanaume afaa kuingia katika sekta hiyo. Bila ya mwanamke, mwanaume aweza kupata matatizo katika jambo kama lile. Wanazuoni wa lugha ya Kiarabu watuambia, waraa kulli rajulin adhimin imra'atun. Kila unapomuona mwanaume ambaye ni mtukufu, mwanaume ambaye ana cheo, mwanaume ambaye ana nafasi, basi fahamu ya kwamba nyuma yake kuna mwanamke mwenye kumsaidia katika usimamizi wa mambo kama yale. Ikiwa yule mwanamke atataka kumkorofisha yule mwanamume, mwanamume atakosa nafasi ya kuyasimamia yale mambo, kwa sababu nyuma amekosa mwanamke. Na ndio ukisoma katika tarikhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utakuta kwamba kiumbe wa kwanza kumfanyia taanis Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwanamke, mama yetu Nana Khadija. Mtume alipotoka pangoni ikawa ameteremshiwa wahai kama ule, alipofika nyumbani akasema zamiluni zamiluni. Amwambia nani? Amwambia mkewe Nana Khadija. Alivyofinikwa, alipotulia, Nana Khadija akamuuliza kuna nini? Akaambia mimi nilikuwa sehemu kadhaa, likateremka jambo kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mtume atetemeka. Nana Khadija akamwambia kalla la yukhzika Allahu abada, tulia Muhammad, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehi, Mwenyezi Mungu hawezi kukudhalilisha. Kwa maneno kama yale kutoka kwa mwanamke, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama akamakinika, akatulia. Na ukisoma tarikhi utaona dori la wanawake katika jamii na katika Uislamu namna lilivyokuwa kubwa. Kwa hivyo wanawake ni muhimu sana kuzungumziwa, kwa sababu na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, wa annahu khalaqa az-zawjaini adh-dhakara wal-untha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu sampuli mbili. Ameumba sampuli ya kike na akaumba na sampuli ya kiume. Kwa hivyo mwanamke ana historia kali sana katika Dini ya Kiislamu, na mwanamke ana tarikhi. Watu warudi katika vitabu waone tarikhi ya mwanamke na marahili ambayo amepitia mwanamke, na mwanamke atakiwa asome tarikhi yake ili afike sehemu aone ni nani anampendelea kheri mwanamke na ni nani anampendelea shari mwanamke. Muhadhara huu tumeugawanya sehemu tatu. Muhadhara tumeugawanya sehemu tatu. Sehemu ya kwanza tutazungumzia man hiya almar'a, huyu mwanamke tunayemzungumzia ni nani? Taarifu ya mwanamke ni nani? Mwanamke lau waulizwa man hiya almar'a, mwanamke ni nani? Umfahamu mwanamke, umtambue mwanamke, umjue mwanamke ili kuweza kumweka katika daraja analostahiki mwanamke kama yule. Sehemu ya pili tukazungumzia almar'atu qabla alislam. Tumsome mwanamke, tumwangalie mwanamke kabla ya kuja dini ya Kiislamu, mwanamke alikuwa katika hali gani? Mwanamke alikuwa ana thamani gani katika jamii kabla ya kuja dini ya Kiislamu, ili mwanamke apate kipimo cha dini zilizotangulia na dini ya Kiislamu, ni gani ambayo ilokuja kumthamini mwanamke, ni dini gani ambayo ilokuja kumtambua mwanamke? Kwa sababu wanazuoni watuambia la ya'rifu al-islama man la ya'rifu al-jahiliya, hawezi kujua thamani ya Uislamu yule ambaye kwamba hajui tarikhi ya jahilia. Kwa hivyo ili tujue thamani ya mwanamke katika dini ya Kiislamu, namna Uislamu ulivyomuinua mwanamke na kumthamini, ni lazima tuangalie almar'a qabla alislam, kaif kanat, mwanamke huyu alikuwa vipi kabla ya Uislamu. Kisha sehemu ya tatu na ya mwisho tutazungumzia mwanamke baada ya Uislamu. Uislamu ulikuja kumthamini vipi mwanamke? Uislamu ulikuja kumtangaza vipi mwanamke? Na baada ya hapo tutazungumzia baadhi ya wanawazuoni ambao ni wakubwa walokuwa na madhehebu ya kufuatwa katika kila nchi, ambao sababu kubwa ya kwamba ni wanawazuoni imetoka kwa wanawake. Mwanamke ndo alotoa mchango mkubwa mpaka ikafika sehemu mwanamke yule akamtoa imamu katika maimamu wanaotegemewa katika dini yetu ya Kiislamu. Sehemu ya kwanza tukianza kwa haraka kulingamana na muda, man hiya almar'a, mwanamke ni nani? Almar'a, huyu mwanamke tunayemzungumzia ni nani? Kabla ya kumaarifisha mwanamke kidogo tuangalie katika upande wa lugha tamshi hili la almar'a au imraa. Almar'a au imra'atun lina maana gani katika lugha ya Kiarabu na liko vipi katika mfumo wa lugha ya Kiarabu? Kwa sababu lugha ya Kiarabu ndiyo lugha iliyokuja kutumikia dini ya Kiislamu na ndiyo lugha ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameichagua kuteremsha kitabu chake Al-Qur'an Al-Karim kwa lugha ya Kiarabu. Ni muhimu sana Waislamu kufanya bidii kuijua lugha ya Kiarabu ili kuweza kutatua mengi ambayo kwamba yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu. Kilma cha imraa katika lugha ya Kiarabu wanawazuoni watuambia ni mufradun la jamaa lahu. Kilma cha imraa ni mufrad katika mfumo wa nahau na lugha ya Kiarabu. Kuna kitu chaitwa mufrad na kuna kitu chaitwa muthanna na kuna kitu chaitwa jamu. Haya ni mambo ambayo kwamba katika marakiz na madaris yasomeshwa. Mufrad ni kitu kimoja, muthanna ni viwili, jamu ni kuanzia tatu na kwenda mbele. Sasa kilma cha imraa katika mfumo wa lugha ni kwamba ni kilma ambacho kwamba ni mufrad lakini hakina jamu. Wasema imraatun, imraatani, mwanamke mmoja, wanawake wawili. Ukitaka kusema wanawake wengi, kilma hiki hakina jamu yake.
Wala huwezi kuipata katika lugha ya Kiarabu. Huwezi ukasema imraatu au imraata, la, haiwezekani katika mfumo wa lugha ya Kiarabu. Lakini katika matamshi yanayofahamisha mwanamke kuna kilma cha an-nisa. An-nisa nayo ni jamu lakini haina mufrad katika lugha ya Kiarabu. An-nisa ni jamu lakini haina mufrad. Na ndio wanazuoni watuambia ukitaka kuileta katika mfumo wa lugha ya Kiarabu utasema imraatun, imraatani, nisaun. Kwa nini? Kwa sababu imraatun haina jamu na an-nisa nayo haina mufrad. Hii ni katika upande wa lugha ya Kiarabu, katika upande wa nahau ambayo ni moja katika masomo ya lugha ya Kiarabu. Mwanamke ni nani? Siku zote huwezi kujua hakika ya kitu ila kwa kujua muwasafati zake. Lau waulizwa umeme ni nini, hakuna mtu ajuae hakika ya umeme ila ajua athari za umeme au muwasafati za umeme. Kwa hivyo kitu chochote ukitaka kukijua huwezi kukitambua hakika yake ila kwa kupitia sifa zinazofungamana na kitu kama kile. Mwanamke twamjua kwa kupitia sifa. Tuangalie sifa alizosifiwa nazo na Mola Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kumjua huyu mwanamke ni nani. Wanazuoni watuambia almar'a hiya almawsufatu fil Qur'ani alkarim, mwanamke ni yule alosifiwa katika Alqur'ani alkarim. Mwenyezi Mungu akisema awaman yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, yule ambaye kwamba aloinukia katika kupenda mapambo. Hapa bila shaka utajua kwamba huyu ni nani? Ni mwanamke. Mwanamke tangu akiinukia ni mtoto, apenda kujipamba, apenda kujipendezesha, apenda kujiwaka akiwa nadhifu. Hii ni sifa katika sifa za wanawake. Wanaume twafanya, lakini sifa ambayo kwamba ni laiki kwa mwanamke ni kujipamba. Ingalau wanaume nao yatakiwa tufanyeje? Tujiweke nadhifu, tujiweke usafi, tujiweke sawa. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas alikuwa ana maneno yake asema, inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi napenda kujipamba kwa ajili ya kumpambia mke wangu kama ninavyopenda mke wangu anipambie. Kwa hivyo sifa ya kujipamba utaona ni sifa Mola Subhanahu wa Ta'ala amemsifu nayo mwanamke katika Al-Qur'ani Al-Karim. Kwa hivyo mwanamke ni nani? Ni yule mwenye kupenda kuinukia katika mapambo. Mwanamke amesifiwa pia katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni shakiki wa mwanamume. Maana ya shakika ni kwamba mwanamke ni ndugu wa mwanamume kwa baba na mama, baba mmoja mama mmoja. Waswahili twasema toka nitoke. Hii ni sifa katika sifa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alizomsifu nazo mwanamke, ili tuweze kumfahamu mwanamke ni nani. Mwanamke, wanawazuoni watuambia almar'a hiya nisfu almujtama, mwanamke ni nusu ya mujtama. Mujtama ni lazima kupatikanwe mwanamke na kupatikanwe mwanamume, ndiyo itakuwa ni mujtamaa kamila. Lakini bila ya kupatikana mmoja katika hivi vitu viwili itakuwa ni mujtamaun naqis, wala sio mujtamaun kamil. Mwanamke ni nusu ya mujtama, na utaona kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati alipomuumba Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam akamweka pale peponi, istauhasha Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam. Alipoumbwa Nabii Allahi Adam akawekwa peponi. Alivyoingia peponi, maskini yuko peke yake, ikawa aboeka, ikawa anyongeka, ikawa hana furaha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana mtu wa kutia stori na yeye, wala hana mtu wa kupumbana na yeye.
Mola Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumuumbia Sayyidatuna Hawa, mama yetu Hawa. Hapa kwanza, kabla ya kwenda mbele, utaona kwamba kumbe asili ya dini ya Kiislamu kama tutakavyokuja kuona ni kumtukuza mwanamke. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kumuumbia mwanaume mwenzake, lakini kwa nini achague kumuumbia mwanamke? Mwanamke ana umuhimu gani katika dini ya Kiislamu? Sayyiduna Adam alipoumbiwa mama yetu Hawa, ikawa tayari amepata mwenzake katika janna kama ile, katika pepo kama ile. Kwa hivyo wanazuoni watuambia almar'a hiya nisfu almujtama, mwanamke ni nusu ya mujtama. Mujtama hauwezi kukamilika bila ya mwanamume. Mujtama hauwezi kukamilika bila ya kupatikana mwanamke. Kwa hivyo ili kupatikana mujtama kamil, lazima hawa wawili waweko, lazima hawa wawili wapatikane. Huyu ndio mwanamke. Mwanamke ni yule ambaye wanazuoni wamemsifu wakamuita almadrasatul ula likulli waladin. Mwanamke ndiyo madrasa ya kwanza wakati mtoto anapozaliwa. Awwal ma yatalaqa fil hayati dunya yatalaqa min almar'a. Elimu ya kwanza mtoto akianza kuipata, aipata kupitia kwa nani? Kupitia kwa mamake, kupitia kwa mwanamke. Ili ufahamu kwamba mama au mwanamke ndio almadrasatu alula. Na madrasa twajua saa nyingine madrasa ziko ambazo kwamba husomeshwa mabaya, saa nyingine madrasa ziko ambazo kwamba husomeshwa mazuri na ndio nyingi, lakini madarasa ya kwanza ni madarasa ya mwanamke. Ndio yule Shairu Nil Hafiz bin Ibrahim asema al-ummu madrasatun idha a'adattaha a'adatta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Mama ni madrasa, mama ni madarasa, madarasa ambayo ukiiandaa vizuri itakuwa umeandaa mustakbali wa mujtamai uliokuwa mzuri. Kwa hivyo ili tuweze kupata mujtama uliokuwa safi, mujtama uliokuwa imara, mujtama uliokuwa mzuri, lazima tumthamini mwanamke, lazima tumtambue mwanamke, lazima tujaribu kutafuta hishma na makana ya mwanamke kama huyu, kwa sababu yeye ndo mwenye kututolea wanafunzi ambao watakuwa ni walimu katika mujtama uliokuwa mbele. Mwanamke wanawazuoni wamemsifu kwa sifa nzuri, asema hiya raihana, mwanamke ni mraihana, mti wa mraihana ule ambao kwamba hutoa harufu mzuri. Na ni nani ambaye kwamba hapendi harufu nzuri? Hapa nakumbuka mmoja katika mashairi au shuara aliandika ubeti wa kuwatukana wanawake, akasema inna nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin, hakika ya wanawake ni mashaitani. Hebu niambie wewe kama mwanamke, wasikia neno kama hili moyoni mwako wahisi vipi mtu kukuita shetani? Inna nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin. Asema hawa wanawake ni mashaitani, tumeumbiwa sisi wanaume, twajilinda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na shari ya mashaitani kama hawa. Hawa ni katika watu ambao kwamba walikuwa wakiwachukia wanawake kwa sana, wakiwaona wanawake hawana thamani katika jamii. Lakini walillahi alhamd, wanawake wakapata ukombozi. Akaja mmoja akasema, inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahini. Asema hawa wanawake sio mashetani, la, ni maraihan, ni miti ya mraihan ambao wameumbwa kwetu sisi wanaume. Na ni nani ambaye hapendi kunusa harufu ya mraihan? Huyu akaja kuwatetea wanawake kutokamana na yule alokuja kuwatukana wanawake, akisema inna nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin.
Huyu naye akaja akasema inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahin, wanawake sio mashetani, ni marehan, wana harufu nzuri, na kila mmoja katika sisi wanaume apenda kunusa harufu iliyokuwa nzuri. Al-Imamu Rahil Al-Ustadh Muhammad Al-Bidh aliposoma beti mbili hizi, naye akaja akaongeza ubeti wa tatu akasema inna nisaa idha rubbina kunna lana aunan li khairin wa fuqna fil mayadin, wanawake wakilelewa kwa tarbia iliyokuwa nzuri, wanawake wakapata malezi yalokuwa mazuri, sisi wanaume tutakuwa kila sehemu tunayoingia tunapata ushindi kwa sababu ya msukumo kutoka kwa wanawake. Huyu ni mwanachuoni ambaye alopatikanwa katika huku kwetu Afrika ya Mashariki. Inna nisaa idha rubbina kunna lana aunan li khairin wa fuqna fil mayadin. Shekhe letu Al-Ustadh Said Ali Hassan aliposoma beti tatu hizi ya yule alosema inna nisaa shayatinun khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin, na yule alosema inna nisaa rayahinun khuliqna lana wa kulluna yashtahi shamma rayahin, na ubeti huu wa Ustadh Muhammad al-Bidh inna nisaa idha rubbina kunna lana aunan li khairin wa fuqna fil mayadin. Ustadhi wetu Ustadh Said Ali Hassan naye akaja akaongeza ubeti wake akasema inna nisaa idha ulimna ma wajaba yakunna fil majdi min khairil anawini. Asema wanawake wakifundishwa yale mambo ambayo kwamba yanayohusiana na dini yao ya Kiislamu, wanawake wakaingia madaris na wakasoma na zikasomeka, itakuwa ni unwani mzuri katika kila sekta tunayoingia sisi kama wanaume. Sasa utaona kwamba huyu wa pili na watatu na wanne wote wamekuja kuwatetea wanawake kutokamana na yule alokuja kuwatukana wanawake akisema inna nisaa shayatin. Huyu ndio mwanamke. Mwanamke ni mraihan, na kila mmoja ahitaji kunusa harufu ya mraihan. Na mwanamke ni madrasa ambayo ndiyo yenye kutufundishia watoto wetu ili waweze kuwa ni mujtama uliokuwa mzuri. Na hapa ndio utapata siri pale mtoto akizaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia huwa alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mwenyezi Mungu amewatoa katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Sasa ikiwa hatujui chochote, mbona baadaye mtoto azungumza? Mbona baadaye mtoto atamka? Elimu ya kwanza ameipata kupitia mama. Elimu ya kwanza ameipata kupitia mwanamke. Kwa hivyo hii ndio taarifu ya mwanamke, taarifu walioelezea wanawazuoni na taarifu alioelezea Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumjua mwanamke ni nani, mwanamke ni nani, naomba niwasafirishe katika steji ya pili ambayo tutazungumzia almar'atu qabla alislam, na tutajaribu kuyafinya finya ili wakati ututoshe, kwa sababu tumepewa lisali moja tu, na siku zote huwa nyakati hazitoshi na huwa ya kuzungumzwa ni mengi. Tumwangalie mwanamke kabla ya Uislamu alikuwa vipi. Sisi twajua kabla ya kuja dini yetu ya Kiislamu kuna dini ambazo kwamba zilikuwako, kuna umam ambao kwamba walikuwako na walikuwa na dini zao, na dini zile zilikuwa zina mwanamke ndani yake. Hawa walikuwa wanamtambua vipi mwanamke? Ili tuje kuona yale tutakayoyazungumza kwa dini yetu ya Kiislamu, mwanamke upate kipimo baina ya dini zilotangulia na dini hii ambayo kwamba iliochelewa, dini ya Kiislamu, ni dini gani iliyokuja kumthamini mwanamke wa Kiislamu au iliyokuja kumthamini mwanamke? Mwanamke kwa Mayonani, Mayonani walikuwa na dini yao na walikuwa wana sehemu zao, na bila shaka katika dini yao, katika mujtamai wao ilikuwa kuna mwanamke ndani yake. Walikuwa wanamtambua vipi mwanamke? Wanawazuoni watuambia mwanamke katika Mayonani ilikuwa ni kitu ambacho kwamba hakina thamani. Bali nakumbuka mmoja katika shuara wa Kiyunani akitoa maneno ya kumwelezea mwanamke akasema, inna Allaha ja'ala inda al-khalqi tabai'a an-nisa'i mukhtalifatan. Mwenyezi Mungu wakati alipokuwa anaumba amemuumba mwanamke kwa tabia tofauti tofauti. Asikiza tabia zenyewe ni gani uweze kuzitambua na kujua kwamba kumbe mwanamke alikuwa hana thamani katika Mayonani. Asema fajaat ihdahunna, katika tabia alizowaumba nazo wanawake Mola Subhanahu wa Ta'ala, utakuta mwanamke mmoja katika wao kaanna Allaha akhrajaha min khinzir, utafikiri mwanamke yule Mwenyezi Mungu amemuumba kwa kumtoa kwenye tumbo la nguruwe. Hebu niambie, sifa hii asifiwa nayo mwanamke? Mayonani wamtambua mwanamke kama kiumbe kilichotoka kwa tumbo la nguruwe. Wewe kama mwanamke wajihisi vipi unaposikia sifa kama hizi, kwamba wewe asili umetoka kwenye tumbo la nani? Tumbo la nguruwe. Akasema wajaat ukhra kaanna Allaha akhrajaha min tha'labatin makira. Utakuta mwanamke mwingine utadhania kama Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtoa katika tumbo la mbweha. Sijui Kitanzania mbweha tuitaje, lakini mbweha mwenyewe alokuwa na vitimbi. Maana yake ni kwamba bado Mayonani wamfananisha mwanamke na kiumbe kilichotoka kwa mnyama. Kisha mwingine akaendelea huyu akasema wajaat thalitha, akaja mwanamke watatu, yani tabia ya tatu katika tabia za wanawake, kaanna Allaha kaannaha min alkalb, utafikiri huyu mwanamke ni mbwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asema utadhania mwanamke huyu ni mbwa. Hebu niambie, ni hisia gani ilompelekea mtu kama huyu kuzungumza sifa kama hizi ambazo yoyote mwenye imani akizisoma kama hatolia machozi ya dhahiri, lazima atalia machozi ya batini. Kwa hivyo mwanamke katika Mayonani afananishwa na kiumbe kilichotoka kwa nguruwe, afananishwa na mbwa, afananishwa na nani? Na mbweha alokuwa na makri. Huu ni upande wa Mayonani. Na hawa Mayonani ilikuwa akija mgeni wake alokuwa wa thamani, amwambia mkewe, sikiza, nenda kajifiche, sitaki mgeni wangu aone kwamba na kiumbe cha ajabu kama wewe ndani ya nyumba yangu. Subhanallah, nenda kajifiche wewe mama mjengo kama wanavyoita. Waambiwa ukajifiche katika rumu, wageni wasikuone, wageni wasitambue kwamba kuna kiumbe cha ajabu katika nyumba kama hii. Kwa haraka, huu ni upande wa Mayonani. Ama tukija upande wa Mayahudi, ambao hapa nitaomba mamangu wa Kiislamu, dadangu wa Kiislamu, shangazi yangu wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu na yule ambaye sio Muislamu, nitegeshe masikio yako vizuri, uangalie Mayahudi walikuwa wamjuaje mwanamke, walikuwa wamtambua vipi mwanamke, walikuwa wamthamini vipi mwanamke. Halafu nikupigie mifano ambayo kwamba saa hii ndio nyimbo zaimbwa ati kumtetea mwanamke. Mayahudi ni watu hawa walikuwako katika tarikhi, walimtingisha Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wingi, wakamtingisha manabii katika manabii wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wao walikuwa wanamtambua vipi mwanamke katika mujtamai wao? Wanawazuoni watuambia mwanamke kwa Mayahudi Ilikuwa ni kama mfano wa nguo, ilikuwa ni kama mfano wa mzigo. Mzigo waweza kuuza, waweza kuukopesha, waweza kuuswarifu namna utakavyo. Mayahudi walikuwa wamtambua mwanamke kama, yani akiingia katika ada yake ya mwezi, ana chombo chake cha kula nacho, ana mavazi yake rasmi, ana chumba chake rasmi. Kwa hivyo hashirikiani na mwanaume kwa lolote, hata kumpikia chakula mumewe hawezi, kwa sababu wao waitakidi kwamba mwanamke akiwa katika ada yake huwa anakuwa ni najisi. Kwa hivyo wanakununulia vyombo rasmi, mavazi rasmi, choo chako rasmi kwa ajili ya kazi hiyo ya mwezi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa ni Mayahudi. Haya, leo katika dunia hii ambayo kwamba tuko nayo, utasikia kuna vyama vyaundwa ati tahrirul mar'a, kumweka huru mwanamke. Kuna vyama vyatengenezwa, baadhi ya serikali hupiga kampeni, twataka uhuru wa mwanamke au usawasawa wa mwanamke. Yaani makusudio yao ni kwamba wapiga kampeni wanawake waweze kuituhumu dini ya Kiislamu, kwamba dini ya Kiislamu imemkandamiza mwanamke, dini ya Kiislamu imemdharau mwanamke, dini ya Kiislamu imemnyanyasa mwanamke. Kwa hivyo serikali, baadhi ya serikali zaunda kampeni na kutangaza kwamba wataka nini? Tahrirul mar'a, kuachwa huru mwanamke. Hebu naambie, baina ya hawa ambao kwamba wanaotangaza, kwa sababu serikali zote mara nyingi huendeshwa ni Mayahudi, mkono unaowasukuma huwa ni mkono wa Mayahudi. Sasa ikiwa nyinyi mwasukuma ni Mayahudi na hawa Mayahudi wamtambua mwanamke kama alokuwa kama mzigo, mwanamke hana thamani, ni tahariri gani nyinyi mwaitaka? Ni uhuria gani mnaotaka kwa mwanamke? Lakini la, mwanamke wa Kiislamu na mwanamke ambaye kwamba sio Muislamu, tambua ya kwamba tahariri inayotakiwa ni wewe kuwekwa uchi, ni wewe kuwekwa uchi. Yaani kila ukionekana viungo vyako, basi ndio hufanyeje? Huonekana kwamba una huria ya kufanya lolote, una huria ya kwenda kokote, una huria ya kuvaa chochote. Ni wewe kuonekanwa umetangamanikana wanawake na wanaume. Juzi washai'u bishai'i yuzkar, juzi kuna mmoja katika ambao kwamba ni ghairu muslim aliniuliza suala, Imamu, nyinyi mbona hamtangamani na wanawake katika nyumba zenu za ibada? Kwa nini hamuingii msikitini wanaume na wanawake mkachanganyikana pamoja? Kwa sababu lengo ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, hawa wanawake hawafai kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na kama wanafaa, mbona nyinyi hamtangamani na wao katika nyumba za ibada? Yaani utaona kwamba hili suala limekuja kama kukandamiza Uislamu na kuulaumu Uislamu kwamba kwa nini haujampatia fursa ya mwanamke na mwanamume kukaa pamoja, mwanamke na mwanamume kutangamana pamoja, ambao sio hawana maharamia. Mimi nikamjibu nikamwambia, wakati unapokuwa katika ibada yako halafu mbeleni akakupitia mwanamke, moyo wako, moyo umeumbwa kupenda, moyo wako ukakupelekea kumpenda yule mwanamke. Wakati yule mwanamke yuko mbele yako na wewe wamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, hebu niambie, akili itakuwa katika ibada au akili itakuwa katika mipango ya kumtafuta yule mwanamke na kumpata yule mwanamke? Kama alivyosema yule Mutanabbi, mambo yale ambayo kwamba hupelekea mpaka watu wakafika sehemu wakawa pamoja. Asema kwanza hufuatia tabassum, hufuatia salamu, hufuatia mauid na liqa. Mambo matano ambayo kwamba aliyoyataja Mutanabbi. Ala kulli hal ni kwamba mwanamke katika Mayahudi alikuwa ni kitu ambacho kwamba hakina thamani, alikuwa ni kitu ambacho kwamba hakina makana.
Na ndio ikafika sehemu wakamdharau kiasi kama hicho, bali walifika sehemu wakaweka kikao, wakasema hivi, huyu mwanamke ni kiumbe ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli? Yani pia wana wasiwasi kwamba mwanamke si kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema ikiwa ni kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, mwanamke huyu ana roho hana roho? Wakafika sehemu wakasema ikiwa ana roho, je, afaa kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala ama hafai? Yani kwa nini haya masala yote mwayaweka kwa jinsia ya kike? Maana yake ni kwamba mwanamke hana thamani katika Mayahudi. Sasa ikiwa hana thamani, hizi nyimbo tunazozisikia ati kutafuta uhuria wa mwanamke, ni uhuria gani mnaotaka nyinyi ambao kwamba hamuthamini mwanamke? Mmoja alinipigia simu, yuko nchi za Uingereza, akanambia, Ustadhi Imamu, mimi huku nina mtihani, bosi wangu anilaumu kila kukicha, mimi nikiinuka na nikabu yangu na hijabu yangu nimejistiri vizuri, asema wallahi nyinyi wanawake wa Kiislamu mnapata tabu sana. Kwa nini usitoe uso wako, usionyeshe mwili wako, watu wakakutambua kwamba wewe ni mzuri, watu wakatambua kwamba wewe ni nani? Maana yake uonyeshe uso wako, uonyeshe maungo yako, haifa'u muqbilatan ajza'u mudbiratan la yushtaka minha qisarun wala tulu, uonyeshe maumbile yako, hata alokuwa pembeni akutambue kwamba wewe ni mzuri. Sasa mimi nifanyeje? Ustadhi Imamu nisaidie. Nikamwambia muulize bosi wako, hapa una shilingi 10,000 ya Tanzania na hapa una dhahabu kilo moja, dhahabu kilo moja, wataka kuzihifadhi, ni gani katika vitu hivi viwili ambao utaweka sehemu ya thamani au sehemu maalumu, sehemu makini? Akanambia dhahabu nitaiweka sehemu makini. Nikamwambia basi mwanamke katika dini ya Kiislamu ni zaidi ya dhahabu, na ndio maana ukaona kwa kuwa ni zaidi ya dhahabu, Uislamu ukamhifadhi mwanamke. Hafai kuonekana sehemu zake, hafai kuonekana maumbile yake, hafai kuonekana ila sehemu zile alizoruhusiwa na sheria. Mwanamke katika dini ya Kiislamu ni thamani sana. Huyu ni mwanamke katika Mayahudi. Ama mwanamke katika jahilia, kabla ya kuja Uislamu, Waarabu, lakini kabla ya kuja Uislamu. Sote twasoma wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Mwanamke kwa Waarabu ambao hawakubahatika kupata Uislamu, yani maana yake katika zama za jahilia alikuwa pia ni kama mwanamke katika Mayahudi, ni kama mwanamke katika Mayunani. Ilikuwa hana thamani, ilikuwa hana heshima, ilikuwa hathaminiwi. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Ikiwa mume mkewe ana ujauzito na akaambiwa mkeo amezaa mtoto wa kike, mume anakasirika kama alotabiriwa kufa. Manake ni aibu kumzaa mtoto wa kike, ni aibu kuzaa jinsia ya kike. Kwa ufupi ni kwamba huyu ni mwanamke katika dini ambazo kwamba zilotangulia kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Kwa haraka tumwangalie mwanamke katika dini ya Kiislamu. Kabla ya kumtaja mwanamke katika dini ya Kiislamu, Qur'ani imetumia neno imraatun, Qur'ani imetumia neno anisa, Qur'ani imetumia neno ya zauj. Imraa tumeielezea, anisa tumeielezea, lakini neno zauj, maajabu ya lugha ya Qur'ani, maajabu ya lugha ya Qur'ani ni kwamba wakati inapotumia neno la zauj, yatumia neno la zauj kwa mwanamume na mwanamke. Sisi katika lugha za kawaida, wajua kuna lugha ya Qur'ani na kuna lugha zetu hizi za kawaida. Sasa ni wajibu pia kujua wewe wazungumzia lugha gani. Saa nyingine unaweza ukaona mtu atoa hukumu ya lugha ya mustalahul hadithi katika lugha ya Kiarabu ya kawaida.
Yani mtu akwambia alhadithul munkar mathalan, mfano hadithi munkar ni hadithi chafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu amesoma katika lugha ya Kiarabu kwamba man raa minkum munkaran falyughayyirhu, munkar ni jambo chafu. Sasa huoni wewe wakharabatisha mambo? Yani hukumu ya lugha ya Kiarabu ya kawaida wewe ndio kuitolea katika hukumu ya lugha ya mustalahul hadithi ni makosa. Hukumu ya mustalahul hadithi itafute katika watu wa mustalahul hadithi. Hukumu ya lugha ya Kiarabu ya kawaida itafute kwa watu wa lugha ya Kiarabu ya kawaida. Hukumu ya lugha ya Qur'ani itafute kwenye Qur'ani. Usitoe hukumu ya lugha ya kawaida ukaenda ukaitolea katika hukumu ya nini? Ya Qur'ani. Kwa sababu gani? Utaona kilma cha zauj katika Al-Qur'ani Al-Karim hutumiwa kwa mwanamke na mwanamume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika, ewe Muhammad, ewe annabii, qul li azwajika, waambie wake zako. Lakini ametumia nini? Azwaj. Hakusema qul li zawjatika, kwa sababu zaujat ni jamu ya zauja, zaujatun, zaujatani, zaujat, lakini zaujun, zaujani, azwaj. Kwa hivyo Mtume ambiwa qul li azwajika, waambie wake zako, ili tufahamishe kwamba zaujun hutumika kwa mwanamume na zaujun hutumika kwa mwanamke, lakini tufahamiane katika lugha ya Qur'ani. Ama tukija katika lugha ya kawaida utafarakanisha zaujatun mwanamke, zaujun mwanamume. Tukiingia kwenye lugha ya Qur'ani, zaujun mwanamume, zaujun mwanamke. Ushahidi wa mwanamke kwamba ni zauj katika Al-Qur'an tumeiona. Je, mwanamume? Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mkeo peponi. Kwa hivyo zauj hutumika kwa mwanamume na hutumika kwa nani? Kwa mwanamke. Kuna maelezo mengi katika lugha ya Kiarabu farqi baina ya zauj na imraa. Qur'ani wanaozuoni watuambia inapotumia neno imraa ni tofauti na inapotumia neno zauj. Imraa ni kilma ambacho kwamba humaanisha mwanamke na zauj ni kilma ambacho pia humaanisha mwanamke, lakini wakati inapotumia huwa ni tofauti. Wanazuoni watuambia wakati Qur'ani inapotumia neno imraa, maana yake ni kwamba baina ya yule mume na mwanamke hakuna maelewano, kuna sehemu fulani wametofautianwa, ima wametofautianwa kiakida. Ikiwa mwanaume ni Muislamu, mwanamke sio Muislamu, Qur'ani haitumii zauji, Qur'ani inatumia imraa. Ikiwa mwanamke ni Muislamu, mwanamume sio Muislamu, Qur'ani pia haitumii nini? Haitumii zauj, yatumia nini? Yatumia imraa. Hii ni lugha ya Qur'ani. Na ndio kaona dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Angalia imetumia neno imraa kwa sababu Nabii Allah Nuhi ni Muislamu, mkewe alikuwa sio. Ushahidi ni kwamba kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a. Kwa hivyo mwanamume akiwa ni Muislamu, mwanamke akawa sio Muislamu, Qur'ani yatumia neno imraa, haitumii neno zauji. Mwanamke akiwa ni Muislamu, mwanamume akawa sio Muislamu, Qur'ani yatumia neno imraa, haitumii neno zauj. Na hiyo hiyo Mwenyezi Mungu asema wadharaba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna. Angalia imra'ata Fir'aun. Kwa sababu gani? Kwa sababu Fir'auni lam yakun musliman, lakini mke wake alikuwa ni nani? Alikuwa ni Muislamu. Kwa hivyo Qur'ani ikatumia neno imraa kwa sababu kuna ikhtilafu dini, kuna tofauti ya kidini. Na hapa kuna malmah tuyaangalie. Mke wa Firaun amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibni li indaka baitan fil janna. Wanawazuoni watuambia kwa nini asiseme ibni li baitan indaka fil janna? Kwa nini akatanguliza indaka akachelewesha yule mafuuli? Wanawazuoni watuambia ikhtaratil jar qabla dar, amechagua jirani mzuri kabla ya kupata nyumba nzuri.
Na katika maisha yako chagua jirani kabla ya nyumba. Ndio wanazoona wakwambia as-sajid qabla al-masajid. Kwanza kupatikane mwenye kusujudu kabla ya kujengwa nini? Ya kujengwa misikiti. Saa nyingine misikiti hujengwa mingi, lakini wenye kusujudu ni wachache. Kwa hivyo ibni li indaka baitan fil janna, wanazuoni watuambia ikhtaratil jar qabla ad-dar. Kwa hivyo hii ni mfumo katika mfumo wa lugha ya Qur'ani. Wakati inapotumia kilma cha imraa kuna maana gani, na wakati inapotumia kilma cha zauj kuna maana gani? Kuna maelezo mengi ambayo kwamba hatutoyaeleza kulingamana na wakati na dakika zimekwisha. Waweza ukauliza swali, Nabii Imran, mbona Qur'ani imetumia idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara? Ikiwa imraa Qur'ani yatumia kwa sehemu ambayo kwamba kuna tofauti ya kidini au kuna tofauti ya kiakida, mbona hapa Imran ni Muislamu na mkewe alikuwa ni Muislamu, kuna tofauti gani hapa? Mbona imetumia imraa? Wanazuoni watuambia katika sehemu ambazo Qur'ani yaweza kutumia neno imraa ni ikiwa mwanamume ataka mtoto na mwanamke hana uwezo wa kupata mtoto. Hapa pia Qur'ani inatumia nini? Inatumia imraa. Yani ikiwa huyu ataka mtoto lakini mwanamke hana uwezo wa kupata mtoto, Qur'ani pia yatumia neno imraa. Kwa hivyo imraatu Imran ilikuwa hazai maskini, ilikuwa hapati ujauzito. Sasa kwa kuwa kuna tofauti hii, ingalau dini wako pamoja, mahaba yako, lakini kwa kuwa kuna tofauti kwamba huyu ataka mtoto, huyu hataki mtoto, yani hapati mtoto, sio hataki mtoto, hapati mtoto, hashiki ujauzito. Qur'ani pia inatumia neno imraa. Kwa hivyo idh qalat imraatu Imrana ni kwamba Imran alikuwa ni Muislamu na mkewe alikuwa ni Muislamu, lakini tatizo ni kwamba Imrani alikuwa ataka mtoto na mkewe hana uwezo wa kupata mtoto. Na kuna wengine katika wanawake wameumbwa sampuli hiyo, wala sio aibu, bali ni jaala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa yaj'alu man yasha'u aqima. Katika sehemu za maajabu, Sayyiduna Zakaria mke wake alikuwa hapati ujauzito. Qur'ani yatuambia fanadatuhu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sayyiduna Zakaria alienda katika mihrabu yake kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin, e Mungu usiniache mpweke, manake sina mtoto wa kunirithi. Sasa ilifika sehemu malaika wakampatia bishara, anna Allaha yubashiruka bi Yahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa nabiyan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin. Mwenyezi Mungu ampatia bishara Sayyidina Zakaria kwa kupata mtoto ambaye jina lake ni nani? Ni Yahya. Sayyidina Zakaria akasema, qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani al-kibaru wa imraati aqir. Wakati mke wake hazai akatumia neno imraa. Lakini angalia baada ya mke wake kupata ujauzito alisemaje? Mwenyezi Mungu asema fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zauja. Hakutumia neno imraa, hakusema wa aslahna ra'u imraata, la. Imraata yatumika wakati alipokuwa hakuzaa, lakini sasa amezaa, wa aslahna lahu zauja. Hii ni lugha katika lugha ya Qur'ani ambayo kwamba ni wajibu wetu kama Waislamu kujua lugha kama hizi, kuweza kuifahamu Al-Qur'ani Al-Karim. Tumalizie kwa haraka mwanamke baada ya kuja Uislamu. Nina imani kina mama zangu, kina dada zangu na wanawake mlokuwa hapa mbele yangu na ambayo kwamba watakuja kusikiza baadaye, bila shaka mumepata picha ya mwanamke kabla ya Uislamu. Bila shaka mumepata sura ya mwanamke namna alivyokuwa kabla ya kuja Uislamu. Na bila shaka sura kama hii itakuwa imewahuzunisha, itakuwa imewasikitisha, itakuwa imewaboesha, itakuwa imewanyongesha. Lakini naombeni mimi na nyinyi Tusafiri tutoke katika ulimwengu wa dini ambayo kwamba sio ya Kiislamu, tuje katika ulimwengu wa Kiislamu, tumuone mwanamke ana thamani gani katika Uislamu. Thamani ya kwanza, Mola Subhanahu wa Ta'ala akitufungulia Suratu Nisa. Thamani ya kwanza, ili ufahamu thamani ya mwanamke katika Uislamu. Kwanza, Qur'ani ndiyo desturi ya Waislamu, na Qur'ani hiyo katika sura zake kuna sura yaitwa Suratu Nisa. Wewe tosheka hilo tu, hakuna Suratu Rijal, hakuna katika Al-Qur'ani Al-Karim Suratu Ar-Rijal, hakuna. Lakini Suratu Nisa iko. Hii ni moja katika mambo ambayo kwamba yatakiwa mwanamke wa Kiislamu ajifakhiri, ajione kwamba ana thamani mpaka kuwekwa sura katika sura za Qur'ani ambayo yaitwa Suratu Nisa. Na sio hiyo moja, Suratu Nisa katika Qur'ani ziko mbili. Kuna Suratu Nisa Al-Kubra na kuna Suratu Nisa As-Sughra, kama wanazuoni wanavyotuambia. Suratu Nisa Al-Kubra ni hii sura ambayo kwamba ni maarufu kwa Suratu Nisa, ambayo ni sura ya tatu katika mpangilio wa Al-Qur'ani Al-Karim, au sura ya nne katika mpangilio wa Al-Qur'ani Al-Karim. Kisha kuna Suratu Nisa As-Sughra ambayo kwamba inajulikana kama Suratu Talaq. Suratu Talaq, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud aliita ni Suratu Nisa As-Sughra, sura ya wanawake. Kwa hivyo kwanza, mafkhari ya kwanza yatakiwa ujifakhiri kwamba ala, kumbe katika Al-Qur'ani Al-Karim kuna Suratu Nisa, na tena sio moja, ziko mbili. Suratu Nisa ziko mbili, Suratu Nisa Al-Kubra na kuna Suratu Nisa As-Sughra. Kwa hiyo mafkhari ya kwanza ni haya. Lakini Mwenyezi Mungu akitufungulia Suratu Nisa Al-Kubra akatwambia, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sisi sote tumeumbwa kwa nafsi moja. Na ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallama akatwambia, innaman nisau shaqaiqu arrijal, wanawake ni mashakika wa wanaume. Jifakhiri mwanamke kwamba dini ya Kiislamu imekutambua na dini ya Kiislamu imekuthamini. Mwanamke katika Uislamu ni riziki. Mwanamke katika Uislamu ni riziki katika riziki za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke katika Uislamu ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali maajabu, ukisoma Qur'ani utaona kwamba katika vitu ambavyo kwamba hukupelekea kukuza imani yako ni kuthamini mwanamke, ni kumtambua mwanamke. Mwenyezi Mungu asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika alama za kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala na katika alama za kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake katika alama za tauhidi Mwenyezi Mungu ni kumuumba mwanamke. Kwa hivyo huwezi kupata akida iliyokuwa safi, huwezi kupata imani iliyokuwa thabit kama hutambui thamani ya mwanamke. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kuwaumbieni wanawake ni katika alama za kumjua nani? Kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ni riziki. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, man razaqahu Allahu imra'atan saliha faqad a'anahu Allahu fi shatri dinihi falyattaqillaha fi shatri albaqi. Yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamruzuku, angalia neno riziki, mwanamke mwema. Maanake ni kwamba mwanamke katika dini ya Kiislamu ni neema katika neema za nani? Katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo atakiwa ujifakhiri mwanamke kwamba wewe ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu ndio yule aliyotuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwanamke ana thamani kubwa katika dini, mwanamke ana daraja kubwa katika sheria. Tosheka tu. Yule sahaba aliyokuja kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni nani alokuwa na haki zaidi kwangu mimi kuamiliana na yeye? Mtume akamwambia ummuk, mamako.
Sahaba akauliza thumma man, akaambia ummuk. Thumma man, akaambia ummuk. Mwanamke daraja ngapi? Daraja tatu. Ni thamani si thamani hiyo? Ni daraja si daraja? Ni kuthaminiwa katika dini na kuheshimiwa katika Uislamu, ili ufahamu kwamba Uislamu umemthamini nani? Umemthamini mwanamke. Uislamu umemtambua mwanamke. Uislamu umemjenga mwanamke na umekuja kuinua heshima ya mwanamke. Wale walikuwa wake zao wakiingia katika ada, wanawatenga sehemu, wanawajengea, wanawakeka sehemu maalumu, vyakula vyao maalumu, vyombo vyao maalumu. Lakini Uislamu ukatwambia fa'atazilu nisaa fil mahidh, wakiingia katika ada, unachotakiwa wewe ni kuepuka tu ile sehemu ile ya mahidh, ndio atakiwa uiepuke, usifanyie chochote. Lakini Mtume akatuambia laka ma fawqa al-izar, una haki wewe mwanamume sehemu ambayo kwamba ilokuwa juu, maanake mwanamke ajifinike, wewe unaweza kutumia sehemu ambayo kwamba ni thamani. Uislamu.